Kundi linalowakilisha vilabu vya wachezaji soka wa ridhaa nchini Kameruni limemtaka mchezaji maarufu wa zamani Samuel Eto'o kujiuzulu wadhifa wake kama rais wa shirikisho la soka la nchi hiyo kwa sababu ya ukiukwaji mkubwa katika shirika hilo. Wiki iliyopita chama cha vilabu vya wachezaji wa ridhaa nchini Kameruni ACFAC kilipiga kura 11-1 kuunga mkono kumtaka mwanasoka bora wa Afrika mara 4 kujiuzuru. Kilisema mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 42 ambaye alicheza vilabu kadhaa vikubwa barani Ulaya anapaswa kujiuzuru ikiwa bado anapenda soka ya Kameruni kama ambavyo amekuwa akidai kila mara. ACFAC ilitoa wito kwa waziri wa michezo wa Kameruni kuingilia kati na kutaja uwezekano wa kumtaka rais wa FIFA Gianni Infantino kufanya hivyo. Miongoni mwa yale yanayolalamikiwa na ACFAC ni pamoja na uamuzi wa kubadilisha mamlaka ya rais wa FECAFOOT kutoka miaka 4 hadi 7 ulikuwa kinyume na sheria na kinyume cha sheria za soka. Pia ilionyesha ukosefu wa uchapishaji wa sheria mpya zilizopitishwa Agosti iliyopita. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.